Kunivuruga tena. Mambo yameshakaa sawa, nataka kuvuruga kitu gani sasa?
We fundi unadharau sana wewe, kwa sababu wanachuo basi unawathamini sana, ila sisi wa mtaani tena na hivyo hatujui yes no no yes, basi ndo he, tutakaa foleni mpaka tukome.
Kile kiwango mlichokitaja cha mahari ya binti yenu kimekubalika chote.
Hey. Are you okay?
Milima haikutani, lakini sisi wanadamu ni lazima tukutane. Ukajua mimi nimekufa, si ndio?
Utamuingiza matatizoni mtoto. Fikiria majirani na watu wengine watafikiria nini kuhusu hili swala la kutoroka wakati wa ndoa au kutoroka kipindi ambacho anakaribia kuolewa.
Kabla hatujaingia katika kufunga ndoa na yule binti, jambo la mwanzo mnalohitaji ni kwenda kucheki afya zetu.
Unatafuta nini? Mimi nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani?
Nilikuwa nataka tuzungumze kuhusu Subira.
Yaani katika vitu ambavyo mimi binafsi katika maisha yangu nilikuwa sivitaki ni ujinga. Sio, naelewa vizuri? Ni ujinga. Na ole wako utaka kwanza kuniambia ambia ujinga wako hapa. Sitaki. Sio, naelewa vizuri? Ah, niambie unataka kusema nini? Maana nawaona tu wewe na Subira, mara mmekaa mmenong'ona, mara si mmefanya hivi, mara mmetoka wote pamoja. Mkileta ujinga kuniharibia kitu ambacho nataka kukifanya sasa hivi. Mkiharibu huu mpango, hii nyumba mtaiona ya moto.
Lakini mume wangu, ungekuwa unanisikiliza kwanza nachotaka kuzungumza. Mbona wewe unapenda kunikaripia kabla ya kujua nataka kuzungumza nini?
Haya, sema unataka kusema nini?
Mimi nimefikiria, nimeona hili swala la kumuingiza nani huyu Subira, kumweka mwalindani, ni bora tungemweka hapa hapa nyumbani kuliko kunani kumpeleka kwa shangazi yake. Alafu tufanye utaratibu wa kumwita shangazi aje naye akae naye hapa hapa ili tuendelee kumwangalia kiundani zaidi na kwa karibu zaidi.
Kama ni hilo, sawa. Mheshimiwa, nataka kwanza kuleta habari zako za ajabu ajabu hapa. Sawa. Hilo nimelipitisha mama.
Ni project ngapi ambazo unazisimamia kwa mzee wako?
Yaani nafurahishwa sana, nafurahishwa sana. Yaani kijana wangu.
Sawa baba, na mimi nafurahi sana. Nashukuru sana.
Haya, asante.
Haya mama, kwaheri.
Mungu akubariki sana kwa kweli.
Haya, asante mama.
Haya, tunawatakia mizunguko mema.
Fundi. Yaani ninakutafuta.
Sikiliza nikwambie, shangazi zako wameshaambiwa watakuja kukaa na wewe hapa hapa. Sasa sijui hicho kirango na kitoa kwa nataka mimi kunitoa akili. Onekane mimi niko pamoja na wewe. Upumbavu wako tunaofanya, si ndio? Haya, kama mngekuta baba yenu hapa ingekuwaje? Kama mnitafutie majanga mimi.
Sasa situngemjibu tu.
Watoto wabaya wa roho nyinyi. Unapepeta mdomo mjinga wewe. Wewe.
Haya mama, umeshakuwa mwali, ukae hapo, nyumba inakuhusu. Upo. Mwenzio mimi aka sijakatazwa kutembea muda wote na saa yote natembea.
Ah, kakwambia nani? Huyo dadako kazurura tena pasipo mimi kujua kama anazurura saa ngapi kalileta janga ndani. Na wewe ukazurura ulete janga, mshazoea kwa sababu unaona ukaachiwa. We tena ujaribu nitakavyokufanya, hutonisahau.
Aka mama. Mama mimi sileti janga. Huyo mwanao huyo ndo akukaa hapa ndani kwa sababu yeye kashakuwa mwali. Asitembee kabisa, wewe ukae hapa hapa nyumbani. Ole wako nipate paka.
Kwani huo mdomo umefuata kwa nani wewe? Au shangazi zako mtoto wewe?
Kwako wewe hapo. Sasa mama unaongea
Umekuja hadi huku tena?
Clara.
Leta, nenda chumbani.
Clara. Nimekuja tumalizane mimi na wewe.
Hatuwezi kuongea hapa. Tuwezi. Angalia mimi nipo na mdogo wangu. Ufupi ni Moses atajua.
Moses nimeshampigia simu na mimi ndo nimempigia aondoke hapa ili nije kumalizana na wewe. Shetani mkubwa wewe. Unajua nimekufa eh?
Hakuna cha no. Lala.
Hey. Salama vipi, mbona unachungulia bana?
Huyu mkeo ndani yupo.
Mke wangu yupo ndio.
Sasa itakuwaje akitoka kinikuta hapa?
Hawezi kutoka, anapika mboga ngumu sana. Maharage na mlenda yeye. Nini tena? Na hata akitoka, wewe si mteja umekuja uhudumiwe na mimi si ndo mtoa huduma. Akija mimi nakuwekea matembele tu.
Tatizo mimi leo hapa nimekuja. Sija kuchukua bidhaa hata hii moja. Ila nimekuja kwa lengo hili. Dada yangu Subira ndo amenituma hapa.
Kuna nini tena? Ametoa mimba?
Si afadhali hata angetoa mimba. Amenituma nije nikwambie hivi kwamba yeye hataonana na wewe kwa sababu amewekwa ndani mwali.
Mwali.
Haruhusiwi hata kutoka nje. Na ndio maana anashindwa hata kuja kukuona hapa. Hivi hapo nyumbani nimetoroka. Hakuna mtu yote anayejua, sio mama sio baba, zaidi ya yeye tu anajua wapi nilipoenda kwa sababu yeye ndo kanituma.
Ndio maana simuoni. Hii siku mbili tatu kila nikishangaa hapa jamani, Subira atatokea hapa, atatokea hapa. Amna nikipiga mesele pale hata nje simuoni. Kwa amekuwa mwali.
Anataka kuolewa na yule mwanaume wake mwenye gari yule ndo anayetaka kumuoa. Hivyo kasema hataonana na wewe mpaka atakapoolewa.
Anataka kuolewa? Mimi nilijua tu. Mimi Subira ananichezea na Subira ana tamaa. Tamaa ndio inayomponza. Kwa nini mimi aniache mimi nichezee mtoto mwanamke mwenzake siku zote hizi? Mimi amekuja hapa mimi vitu vingapi mimi nampa? Kila kitu mimi nampa na kwaje? Yani kisa gari, kisa gari. Ameshindwa kunivumilia mimi, nimeshindwa kununua gari. Sasa nisubiri tu miaka 5 mimi ningenunua gari. Kwa nini anakuja na kaa ndani hapo nakuja kuolewa na mtu mwingine? Kwa nini aolewe na mtu mwingine? Kwa nini mimi nashindwa kumuoa? Angenivumilia mimi ningemwacha. Ningemwacha wewe, ningemuoa yeye. Kwa nini ananifanyia hivi mambo ya hivi? Tena mbaya zaidi anaolewa na mimba yangu.
Ile mimba akaenda kuolewa nayo. Yule mtoto akizaliwa sana kwa heshima baba kambo.
Sasa shemeji, usiongee hivyo kwa hasira. Alafu unaongea papa mkeo ndani akisikia je?
Naongea mimi inaniuma wewe kuumi. She have my pregnant. My pregnant is hapo naenda kuolewa. Wedding where mimi nakuaje? Mtoto wangu kwa nini ameshindwa kuvumilia?
Sasa shemeji, unapoongea unalalamika, unalia. Sasa wewe unafikiri mimi nataka niongeaje? Sasa na mimi si utaniliza sasa wewe ukilia. Mimi kanituma mwenzako nimekuja kukwambia wewe. Sasa mimi nimefanya vibaya kuja kukwambia.
Subira mtesaji sana Subira. Subira anajua kutesa na tesa. Anakubali jikuolewa.
Mimi niko tayari kufanya chochote.
Hivi unajua kiasi gani umeharibu maisha yangu? Unajua kiasi gani umerudisha maisha yangu nyuma? Unajua? Hmm? Do you know? Hmm? Sasa this is your last time.
Jeff, please.
Jafari sio chaguo langu, Aunt Shu. Una uwezo wa kunisaidia mimi nisiolewe na Jafari.
Sasa atakuwa kaenda wapi?
Hilo sasa tunakujiuliza mimi na wewe, na tujue tunafanya jinsi gani ili tumpate binti, lakini sio unanilaumu mume wangu.
Anyway, kaletee kisu chako. Binti yangu ametoroshwa. Nataka nipite nyumba mpaka nyumba, nyumba mpaka nyumba, na nimeamua nije nianze na wewe.